Now Matiang'i Fred is around. The sixth is within. Prepare yourselves. Now we are coming to the ground, Kenya. Doing rallies, greeting people, and doing town hall meetings. Official communication is going to be made in the next few days coming. Be patient. We have to come to your region across the country. Huyu ni rais wenyu mpendwa, mnampenda. Mapenzi mko na Matiang'i ni ya hali ya juu. So wa Kenya, God will answer your prayers. Mumeomba Mungu awasaidie, awapatie rais mwenye ana understand shida zenyu, mwenye ataleta sanity, ataleta usafi kwa taifa, mwenye ata value your dignity as the people of Kenya. Someone who will honor the constitution of this republic. Someone who will implement policies to save young people and the elderly in the community. A leader who will be concerned with your affairs when it comes to business. A leader who will unite the country. Matiang'i amefika. Mimi nampenda Matiang'i. Je, wewe? I told you there will be a mass exodus from Kenya Kwanza government ama from UDA regime. Sasa kuna swali hapa anauliza. Unajua watu mnaangalia eti Matiang'i ametoka ng'ambo amefika hapa. Are you shocked? Are you worried? Are you afraid that this lady Gloria Orwoba, nominated senator from UDA party, was in Jomo Kenyatta International Airport to receive Fred Matiang'i? Are you aware? Nikiwaambia watu wanatoka UDA wakiingia kwa Matiang'i, believe in me. Na unajua nawaambianga vitu zenye ziko very practical. Si vitu tuna create kama story. Gloria Orwoba alikuwa JKIA usiku saa 5 usiku kumlaki Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i who is an opponent of William Ruto. Acha niwaambie, this lady Gloria Orwoba ndiye alikuwa wa kwanza sana kuingia kwa Ruto kabla Ruto akuje kuwa president. So sasa hii amemulika darubini yake vizuri. Ameona Matiang'i is gonna to be the sixth president of the Republic of Kenya. She has already taken position. I told you. Sasa kuna hao watu, unajua mahali kuna wasiwasi Kenya mzima ni kwanza sana Kisii. Kisii County. If you can't sing the tune of Fred Matiang'i 2027, funga virago, enda nyumbani, kama we ni mbunge, kama we ni gavana, kama we ni seneta. Sasa tena kitu kingine hapa nataka niwaambie, rahisi sana. Kenya Kwanza is threatened. Ile design Matiang'i ameingia si venye walikuwa wanatarajia. Unajua amekuja ile design walikuwa wana expect Matiang'i atakuja mchana ndio wajipange venye watamcounter. Unajua Matiang'i amekuwa internal security cabinet secretary who understands the dynamics of that docket. He knows what you are planning to do as government against him. He's aware. He has even the briefings from some of the friends he had appointed in different positions akiwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i ako na marafiki maaskari who can give him the information. Usikuje mchana, kuja usiku, kumepangwa hivi na vile. Nawaambianga Matiang'i is not just an ordinary Kenyan who is going to contest a senior position in this country. Is a sensitive person to a point that security of this country and unajua it's for the first time we are going to have a presidential candidate mwenye ameserve kwa docket ya interior. George Saitoti, the late George Saitoti, alikuwa anataka kuuliza hiyo kiti, hakumanage. Mliona chenye ilifanyika. So for the first time in the history of this country, we are going to have a presidential aspirant, a very prominent one, most loved in the country, mwenye alikuwa ameserve docket ya interior. Remember, he has friends in that docket. He has police friends, army friends, the military friends.
He has every, katika kitengo cha polisi, kila sekta ako na marafiki. Kumbuka hiyo. Before Ruto aingie, unajua Ruto ameserve as president for 3 years now. Matiang'i served in the government in 10 years. Akiwa Interior CS for about 3 years. So kati ya Ruto na Matiang'i, nani anaelewa security zaidi? Hapo ndio mambo kizungumkuti iko. Hapo ndio kuna shida. Who are Matiang'i's friends in the interior sector, in the police sector, in the military sector? Wanawajua kama kugeuza mkono hivi tena ugeuze pande. Wanaelewa hiyo nini, hiyo the whole system. So nawaambia hapa, usishangae mbona Matiang'i ameogopwa. Ameogopwa because of the position he served as an interior CS before. So nyinyi ukiona watu kama Cherargei wakipweka pweka hapa, they don't understand details. Now, at least now you can get details from my end. Thank you. Matiang'i amefika Kenya. Matiang'i amefika. Senator Nandi County, Matiang'i amefika. Tayari mmeanza kuhara. Wacha kuhara bwana. Kushinda hapo ukituambia eti sijui kulikuwa na watoto walikufa, watu waliuawa. Matiang'i amefika Kenya. Kabla uongee hiyo story, tuambie wale watu walikufa kwa hii administration yenye unaserve kama senator pale kwa assembly. Wale watu, wamama waliuawa, wasichana wetu waliuawa, vijana wadogo waliuawa, wakawekwa kwa magunia. Tueleze hiyo story kabla uanze kutukumbusha yaliyotangulia. Unajua nyinyi tumewazoea ni wale watu wa kushinda mkiweka stories, stories. Senator Cherargei, Nandi County, punguza mdomo. Wakenya ndio wako tayari for Matiang'i's candidature. Mambo ya kutambatamba hapa na kuja stories zingine hapa za porojo, kaeni nazo. Rais wa taifa la Kenya, the sixth president of the Republic of Kenya, Fred Okengo Matiang'i, has landed Kenya. Sasa safari imeanza, mapambano imeanza. Mlikuwa mnatuambia eti hii ni sosa, sijui nini na nini. Acha niwaambie, uliona huyo jamaa venye amekula? Uliona venye Matiang'i akili yake iko? Ulisikia venye alizungumza? Amesema ameitikia wito ya Wakenya akuje kuserve as president. Sasa anakuuliza Cherargei, umeona kwa magazeti, umeona social media, umeona kwa radio channels karibu zote, Matiang'i is widely spoken. Kumbuka kulikuwa na viongozi wengine hapa nyuma. Mbona Matiang'i anaangaziwa Kenya hii? The Matiang'i moment has reached in this country. Unaona story ya 2002, wakati uchaguzi ilifanyika bila dosari, Wakenya wakaamua, Matiang'i moment italeta hiyo. 2027, ile jamaa hii kura atashinda Kenya hii, watu mtabaki mkijiuliza, the Matiang'i moment imechange the country. Remember, Matiang'i ni mtu wa kufanya kazi, si kama nyinyi wa kuropokwa na kuja na siasa za vitendawili na porojo. Kumbuka siasa ya Matiang'i is very professional, professional politics. Si mtu wa kubayuka, si mtu wa kucreate vipindi, si mtu mwenye anakuja na stories za political deceit and conmanship. Ni mtu ako organized. I know he's going to compete with incompetent people in your regime. He's going to face a team that is very weak in terms of policies and governance. So Matiang'i is coming with a new system of doing politics, a new system of trusting politicians. And that's where we have reached.
You are watching Wasos TV.